Rose Muhando, as far as Eden is concerned, what if Adam angemshawishi nyoka baada ya kushawishiwa na Hawa?
Niambie.
The rest of the history, dunia ingekuwaje?
Dunia ingekuwa salama sana kama Adam angemshawishi nyoka. Lakini sasa inategemea angemshawishi kufanya nini. Ila neno moja naweza ambalo nalijua kwa sababu Adamu hakuwa akatuona maneno mengi, kwa sababu dunia hii kadri inavyokuwa teknolojia inabadilika, si ndio? Adamu angemshawishi nyoka, angemshawishi ili aendelee kufanya vizuri kwenye kiti cha enzi, kwamba sasa tuwe rafiki na Mungu atukuze. Maana ndio neno alikuwa analijua Adamu, hakujua maneno mengi kwa wakati ule. Hakujua mambo mengi.
Nafurahia mateso yangu.
Mateso yangu ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba.